Amen. Mtu wa Mungu, ni wakati mwingine tena nimepata kibali cha kuweza kuungana nawe katika ibada hii. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu na muda huu. Ningeomba mahali ulipo uweze kuungana nami kuweza kujifunza ujumbe wa neno la Mungu. Tutakwenda kujifunza ujumbe unaosema umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Kabla hatujaendelea na ujumbe wetu, ningelikuomba mahali ulipo ufunike macho yako tuweze kuomba. Tutakwenda kuomba. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakutukuza Mungu uliye mkuu kuliko miungu yote ya dunia. Pokea heshima na utukufu, e Bwana, maana uweza ni wako, mamlaka ni zako, nguvu ni zako. Bwana wa majeshi, ninaomba wakati huu tuhudumie tunapokwenda kujifunza ujumbe wa neno lako Bwana. Tufundishe ili tuelewe na tujue makusudi na mapenzi yako juu ya maisha yetu na kusudi lilokufanya ukatumba, e Bwana. Katika jina la Yesu naomba nikisema amen. Amen. Mtu wa Mungu, kama nilivyosema, ujumbe wetu na kwenda kujifunza unasema umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Tutakwenda kusoma Yeremia sura ile ya pili mstari ule wa 21. Mahali pale neno la Bwana linasema, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Mungu anazungumza kupitia kinywa cha nabii Yeremia, anasema nilikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Ilikuwa ni mbegu nzuri ya kufaa. Mungu anasema nalikupanda ukiwa ni mbegu nzuri ya kufaa, mzabibu mwema, lakini sasa umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Mungu anauliza, anashangaa. Unajua, tuelewane hapa vizuri. Neno la Mungu linapotumia mzabibu, kuna mwingine akisikia habari ya kwamba ni mzabibu, kumbe Mungu anazungumza kuhusu mzabibu, sio mtu. Mungu anapotumia neno mzabibu au mche au mti wa kupendeza, anamaanisha anazungumza kuhusu mwanadamu, ni kuhusu mimi na wewe, ya kwamba wakati ule Mungu anapoziumba tulikuwa watu wa kufaa sana, watu wa kupendeza, tulikuwa katika lile kusudi ambalo Mungu alikuwa amelikusudia. Kwa anaposema nalikupanda mzabibu mwema, mbegu nzuri sana, hamaanishi ni mzabibu kwa maana ya zao. Anatolea mfano wa zabibu ambalo ni zao linalimwa mazingira ya Israeli, ambalo ni zao Mungu ameliweka kwa ajili ya mambo mengi. Kwa hiyo anafananisha akimaanisha ya kwamba nilikuumba wewe mwanadamu, ulizaliwa ulikuwa ni mtu wa kufaa, wa kupendeza, lakini sasa vile Mungu alivyokuleta na ulivyo sasa, Mungu anashangaa, mbona huyo mtu amebadilika? Mbona huyo mtu amegeuka? Sio yule ambaye nilikuwa nimemuumba, ambaye nilikuwa nimemweka katika dunia. Kwa sababu Mungu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo anaona mtu yule sio huyo tena aliyekuwa amemuumba, anaangalia kila kitu kimebadilika, tabia imebadilika, mwenendo umekuwa sio ule. Akiangalia, anaangalia sura imebadilika, sio ile tena yeye aliyoiweka yenye kuvutia. Unajua, tunajidanganya sana tukiwa kwenye dunia, tunapoanza kudanganyika, mtu fulani akikwambia upendezi, na wewe unadanganyika, unasema kweli sipendezi na sura mbaya. Kwa hiyo unakwenda kubadilisha rangi ambayo Mungu amekupa. Kumbe Mungu alikuleta ufae mbele zake, sio kwa ajili ya mtu fulani, ni kwa ajili ya kwake. Ni sawasawa unavyopanda maua kwenye bustani yako, unaweka maua ya kila aina.
Wewe ndiye unayetaka akuvutie. Kwa hiyo na Mungu alipotuumba sisi ametuweka ili tumvutie yeye, tumpendeze yeye. Ndio maana kila mtu kampa kipawa chake, kampa tabia ya tofauti na huyu, ili tuwe mapambo mbele zake. Kwa Mungu anashangaa, mbona umebadilika? Umekuwaje kuwa mzabibu mwitu wakati nalikupanda ukiwa mbegu nzuri ya kufaa? Mungu anaangalia rangi ile aliyokupa mwanzo haiko tena, umebadilika kabisa, umekuwa na rangi nyingine. Mungu anashangaa, huyu mtu mbona amejaribu? Wewe unajua unajipendezesha, kumbe mbele za Mungu ni sawasawa na kujipaka kinyesi usoni kwako, mwili wako mzima, kwa kuwa umebadilisha rangi yako. Mwingine hata kucha zimeshabadili. Mungu anashangaa, mbona sio huyu mtu niliyemuumba? Nilimpa rangi nzuri, nilimpa viungo vizuri, mwili wa kupendeza, mbona imekwaje? Kwa Mungu anauliza, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Kwa sababu anaangalia vile alivyokumba, sivyo sasa ulivyo, sivyo nilivyo, tabia, mwenendo, hakuna haki, hakuna utulivu, imekuwa ni machafuko, kinyume na vile Mungu alivyotarajia. Kwa hiyo Mungu alikusudia wakati anatumba aone kitu cha tofauti, aone haki kutoka kwetu, aone utulivu, aone amani, lakini badala yake anachokishuhudia ni tofauti na kile Mungu alichokuwa amekikusudia. Na hii ili kujua Mungu anavyozungumza mzabibu, azungumzi kwa maana ya mti wa mzabibu, anazungumza kwa habari ya mwanadamu, mwanadamu ambaye ameiacha njia yake. Anavyosema umegeukaje kuwa mzabibu mwitu, anazungumza ni pindi pale mwanadamu ambapo unaacha lile kusudi la Mungu ambalo lilifanya kumbe unageukia makusudi mengine ambayo hayo makusudi yanakuwa ni ya shetani. Kila kitu kimebadilika, kimekuwa ni kiovu. Kwa hiyo Mungu anashangaa, imekwaje? Imekwaje yule niliyemuumba kwa mfano wangu na kwa sura yangu, imekwaje amebadilika, amekuwa mzabibu mwitu, amekuwa ni mtu asiyefaa tena. Kwa hiyo Mungu anavyosema kwa habari ya mzabibu, hazungumzi kwa maana ya mzabibu mti, anazungumza kwa habari ya mwanadamu. Na hii naweza kuona kwenye kitabu kile cha Isaya sura ile ya 5. Nitasoma mistari tu michache. Mstari wa kwanza anasema, na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana, akafanya andaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Fikiria mahali hapa, Mungu anazungumza, anasema na nimwimbie mpenzi wangu wimbo. Nabii Isaya mtu wa Mungu anazungumza kile ambacho Mungu alikifanya katika taifa la Israeli, ya kwamba Mungu wa mbinguni alipanda mbegu ambayo ni wana wa Israeli. Alifanya mambo ambayo alitarajia kuona matunda mema, alitarajia kuona hali ya tofauti kwao, tofauti na mataifa mengine ambayo alikuwa hajawafunulia hiyo neema aliyowapa wana Israeli, lakini badala yake akaanza kuona vitu ambavyo sivyo, havifai. Kwa hiyo Mungu akashangaa. Nitakwenda kusoma ule mstari wa 7. Nitaruka hiyo mstari mwingine, nitasoma mstari wa 7. Anasema, kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, na kumbe aliona dhuluma. Alitumaini kuona haki, na kumbe alisikia kilio. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatarajia kitu kutoka kwao.
Alikuwa anatarajia mambo makubwa kutoka kwao, lakini badala yake kile alichokishuhudia sivyo ilivyokuwa. Haki haikuwepo tena, akaona dhuluma, hakuona kile ambacho anakitaka. Yaani anatarajia itendeke haki, anatarajia kuona kuna amani ya kweli, anatarajia pasitokee mtu wa rushwa, anatarajia pasitokee uovu, kaba, ulevi, lakini yale mambo ambayo Mungu alikuwa anatarajia yasiwe, ndio anayaona yanatokea kwa watu wake. Mungu anashangaa, imegeukaje basi mtu aliye ndani ya kanisa, mbona naye amekengeuka? Mbona ameacha njia ya Bwana? Kwa nasema umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Umegeukaje basi? Mungu anazungumza kwa habari yako, kwa habari ya wanadamu wote, ya kwamba imekwaje ukabadilika ukaliacha lile kusudi la Mungu ambalo alikusudia, kwa sababu Mungu alivyotumba alitumba akiwa anatarajia mambo makubwa kutoka kwetu. Hakutarajia kama mzabibu mwema tuzae mizabibu mwitu, yaani tuzae mambo yasiyofaa, tuwe na tabia za ajabu, tuwe na mienendo ya ajabu ambayo mbele za Mungu haifai. Kwa hiyo ni lazima kujua kusudi la Mungu kutuumba ni nini, tumpendeze yeye, tuyaishi mapenzi yake, tuishi katika kusudi lake, tuishi katika maagizo yake. Kwa hiyo tunapoacha maagizo ya Mungu, tunapoacha ule utamaduni wa Mungu, tunapoacha mwenendo wa Mungu, maanake tumebadilika na kuwa ni mzabibu mwitu. Kwa lazima uchunguze njia zako, chunguza mwenendo wako. Je, unavyokwenda ni vile Mungu anataka au unapita kwenye njia ambayo umejitengenezea wewe mwenyewe? Mbele za Mungu haifai. Lazima ubadilike, urudi kwenye lile kusudi la Mungu lililofanya kumbe, kwa sababu usiporudi, maamuzi ya Mungu ni haya: mzabibu mwitu, mzabibu usiozaa matunda yanayofaa, yeye anaukata, akisha kukata anautupa kwenye moto uungue, kama vile majani yaliyokwetuliwa. Mkwetuaji akisha kumaliza anayakusanya, anayachoma moto, kwa sababu hayafai tena. Na ndivyo Mungu anavyoweza kutenda. Kwa chunguza njia yako, angalia, je, ni vile Mungu anavyotaka iwe au umebadilika? Kama unakwenda kinyume na kusudi la Mungu, mwambie Bwana, nakuomba nisaidie, unibadilishe, kwa sababu nimeiacha njia yako, nimekuwa mzabibu mwitu, nimegeuka mimi. Bwana, nirejeshe katika njia yako, ili nisije kuangamia ni kwa upanga wako, ili nisije na mimi nikavunwa kama mzabibu usiofaa, kisha nikachoma moto. Lazima kutazama lile kusudi la Mungu lililofanya kumbe, ndilo unaloliendea, ndilo unalolitimiza. Kama sivyo, lazima ubadilike. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu.